Mtazamaji wa Nia 24 TV, tupo katika eneo hili la Msamvu, manispaa ya Morogoro, ambapo zoezi la upimaji uzito kwa mabondia mbalimbali limeweza kufanyika hapa, ambapo tumeona bondia Alex Kabangu kutoka Kongo naye ameweza kupima uzito, lakini pia Twaha Kiduku mkazi wa hapa Morogoro ambaye anakuambia show show ameweza kupima uzito hapa. Pambano ni siku ya kesho katika ukumbi wa Tanzanite hapa mkoani Morogoro. Lakini tumezungumza na mabondia wote wawili kuelekea pambano hili. Mimi ni Samson Simoni.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi niko poa, nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza wana Morogoro kwa kunipokea vizuri. Shona bwana, wana Morogoro na kuna watu wengine wametoka nje ya Morogoro wamekuja. Mimi nawashukuru sana kwa upendo wao kwangu. Naamini nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sitaweza kuangusha. Nitapambana. Yaani show show.
Miaka 3 sasa unarudi nyumbani kucheza, ahadi kubwa kwa wana Morogoro ni ipi?
Zawadi kubwa mimi nimeandalia ni ushindi. Kikubwa ni ushindi na naomba Mwenyezi Mungu nifanye vizuri. Yeah.
Kwenye hili pambano tunasema tunamheshimisha mama, una lipi la pengine la kumwambia Mheshimiwa Rais ambaye kesho naye atakuwa ni miongoni mwa watu wanaofuatilia pambano hili?
Mimi pia kwanza nampongeza mama yetu kwa kutimiza mwaka mmoja katika uongozi wake. Mambo ni mazuri. Shona bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namwambia tu mama yangu aende kupiga kazi, yani show show.
Yeah, as I said the first day I came, I said it's always been my pleasure to be here in Tanzania. First time I came, I was in Dar es Salaam. Today, boxing took me at Morogoro. I'm so happy to see all these people coming to support us. It means in Africa, people don't support just soccer. You know, today people around the world, they're going to watch soccer. They're planning about go see matches. But I saw a lot of people coming here to support us, Kiduku, and I'm so excited and I can't wait. And that shows in Tanzania, it's not just in Dar es Salaam where people can support boxer. It means even here at Morogoro. I didn't know, I couldn't understand, I couldn't mean I see such as people they are dedicated to see. And I can't wait to be tomorrow in the ring and to show them what we can do.
Tomorrow's position win maybe for point or KO.
No, the goal is not to knock out or to win by point. I'm here to win the belt and to go for the belt. I cannot say I'm going to knock out or I win by the point, but I'm going to win the fight. That's what I'm here for. Boxing, all of us, we are boxers. We are doing the same job. What do we want? We want people to be there to support us and to make us proud, to make us feel better. To go home, think, I say, okay, I will have that courage to come back again to Tanzania to fight. Today is in, yesterday it was at the what are they call that place? Dar es Salaam, then capital. Today we are here in Morogoro. Why not tomorrow to go to Dodoma? You see, that giving us that feeling. You can come, you give punch, you get punches, but at the end of the thing, you win the fight according to what you have done. And you can go home and say, no, this fight, this guy smashed me. Or you can say, no, I beat that guy by the end of the thing, the referee and with his team, they robbed me. That's not fair. We need justice.
Amepata kila mmoja amepata kilo 75, kila 76.5. Kwa maana yake umeenda neti, kila mmoja na uzito umeingia sawa. Kwa hiyo wataenda kucheza pambano la ubingwa vizuri tu. Kwa hiyo niwahakikishie tu wakazi wa Morogoro na maeneo mengine yote kama pambano lipo, wapate tu tiketi zao, wawahi mapema ukumbini. Tuwategemea saa 11 kamili tuanze yale mapambano madogo, ili lengo letu saa 6 kamili pambano kubwa lio limemalizika na bingwa amepata mkanda wake. Mazingira yote ambayo yanatakiwa pambano lifanyike tumeshayaandaa. Kwa hiyo kilichobakia ni mabondia wenyewe na benchi la ufundi kwa maana ya maamuzi. Lakini kwenye boxing wanasema ili kuepusha matokeo yenye malalamiko, basi ushinde bondia kwa KO, piga mtu KO azime, jambo lile limeisha.